Citizen.
Msururu wa maandamano nchini umeacha majonzi makubwa na kusababisha vifo vya Wakenya, wengi wao wakiwa wanatoka familia maskini. Kwa familia hizi zilizofiwa, uchungu wa kupoteza wapendwa wao umeongezewa mzigo mkubwa wa kifedha wa kuwazika. Na kama anavyoripoti Ben Kirui, ingawa baadhi ya familia zimeweza kufanya mazishi, zingine bado zinakumbwa na gharama kubwa, huku malipo ya makafani pekee yakiwa mzigo.
Athari ya maandamano ya hivi majuzi ya Sabasaba bado inaendelea kuwakumba Wakenya, haswa familia zilizopoteza wapendwa wao, huku machozi yakichanganyika na mzigo mkubwa wa kifedha. Katika eneo la Kangemi, Paul Makori mwenye umri wa miaka 35 aliuawa kwa kupigwa risasi iliyofyatuliwa kiholela na kumpata kifuani na tumboni. Aliaga dunia papo hapo. Mwili wake umehifadhiwa katika makafani ya Nairobi Funeral, huku familia yake ya kipato cha chini ikihangaika kukusanya fedha za mazishi.
Tumeweka tarehe lakini hatujajua mahali pesa itatoka. Sasa ujue tuliona ukikaa hivyo bila kusema tarehe watu watashtuka, sasa mnapanga pesa na mjui mtampeleka lini nyumbani. Sasa tukasema acha tu tuweke tarehe, at least tuone mwenye anaweza tusaidia ili tumpeleke.
Zungumza saizi, it's a very big task ambayo tuko nayo kama familia.
Hadi sasa kupitia michango ya makundi ya WhatsApp na harambee za kijamii, familia imefanikiwa kukusanya shilingi 27,000 pekee dhidi ya bajeti ya shilingi 500,000.
Mbele na nyuma hatuna. Naomba tu Mungu aingilie na yote anaweza jisikia tu atusaidie, tuko willing kusaidiwa. Juu bado nimeachwa na watoto wadogo kwa mikono. Kijana mkubwa anafaa kuenda college mwezi wa 9.
Wakiwa mbioni kufanikisha mazishi wiki ijayo, familia hii imesalia njia panda bila uwezo wa kusonga mbele na mipango hayo. Huko Nyeri, familia ya Harrison Wachira inakumbwa na changamoto sawia. Wachira ambaye alionekana katika video iliyosambaa mitandaoni akivurutwa na maafisa wa polisi mjini Juja alitarajiwa kuzikwa Ijumaa hii. Hata hivyo, familia yake imekusanya shilingi 50,000 tu kati ya shilingi 250,000 zinazohitajika kwa mazishi.
For now, no government official or they have not reached out. And we are having a bill which is strenuous for us. We have a mortuary bill that needs to be paid. We also do have a hearse that will be used to ferry Wachira. We do have transport for the family.
Na huko Kirinyaga, familia ya Jacqueline Nyawera mwenye umri wa miaka 21 imepata afueni kidogo baada ya upasuaji wa maiti kufanyika kufuatia mvutano wa muda mrefu na polisi waliokuwa wamekataa kutoa ripoti ya OB. Ripoti ya uchunguzi wa maiti ilithibitisha kuwa Jacqueline alifariki kwa jeraha la risasi kichwani, ikiwapa familia yake jibu walilokuwa wakitafuta, ingawa machungu ya kiu ya haki bado imesalia. Familia zilizoathirika na machafuko haya ni zile ambazo tayari ni dhaifu kifedha, zikiachwa kuubeba mzigo huu peke yao, huku nyingi zikikumbwa na msiba maradufu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Rais William Ruto ameendelea kuwashambulia wale wanaopinga ujenzi